Halo, habari za usiku. Inaweza ikawa habari njema sana, nadhani mimi kwa mawazo yangu kwamba kama Donald Trump anaweza akatia mkono wake pale Kongo kulisaidia taifa. Haya ni mawazo yangu, ijapokuwa ninahisi kwamba na yeye anaweza, kuna kitu kinaitwa win-win situation. Win-win situation ni mazingira ya kwamba nitakusaidia hivi alafu na mimi nitapata hivi. Naona? Nitakusaidia hivi, yani mkono wangu wa kulia utakusaidia, lakini mkono wangu wa kushoto utachukua kitu fulani. That's a win-win situation. Sasa pamoja na hayo, unajua wakati mwingine umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Lakini pia kama yeye Donald Trump, kwa maana ya taifa la Marekani, wanaweza kuamua kusaidia taifa la Kongo, kwa mawazo yangu nadhani kwamba ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni jambo la kukubali tu kwamba sawa, au utachukua 1 2 3 4 5 chako papo, au utachukua sawa, tutakaa meza moja tuzungumze, lakini basi weka nguvu. Kumbuka kitu kimoja wenzangu, kwamba hata huyo adui hayuko peke yake. Si unajua adui huyo unayemuona huyo hayuko peke yake, naye ana support, ana nguvu nyingine. Kwa mnaweza mkajikuta mnahangaika sana, mnatumia nguvu sana kama wananchi wa Kongo, kama wazalendo, kama jeshi la Kongo, mkajikuta mnatumia nguvu sana, lakini kumbe nguvu ya adui inapata msaada kwingineko. Na kama mnavyoelewa ni kwamba vita, kuna watu wanaifanya vita kama biashara. Si unajua? Kuna watu wanaifanya vita kama biashara. Kuna mataifa wanafanyaga vita kama biashara. Si unajua? Yaani taifa moja likipata changamoto, likipata vita, pata msuguano, mgogoro dhidi ya taifa lingine, basi yako mataifa ambayo wao wanaona kwamba sasa hii ni fursa kwetu. Hii ni fursa kwetu, kwa maana ya kwamba wanapata nafasi ya kuuza silaha zao, wanapata nafasi ya kupitisha propaganda mbalimbali, wanapata nafasi ya kuwachonganisha, wanapata nafasi ya kuwaibia, kuchukua rasilimali zenu. Kwa hiyo haya yapo, hayo yapo. Lakini point yangu ni nini? Kwamba kama taifa la Marekani, kwa maana ya Donald Trump, anaweza kaamua kuweka mkono wake kwa kulisaidia taifa la Kongo, alafu baadaye mkono wake wa kushoto ukachukua kitu kingine ambacho hakitaleta madhara sana ya kuliangusha taifa la Kongo, lakini kuweka mkono wake ukawa ni msaada mkubwa wa kusababisha ushindi. Ninajua yeye sio Mungu pia, lakini Mungu pia anawatumia watu. Yeye sio Mungu, lakini Mungu pia ana watu wake anawatumia watu. Kwa hiyo nadhani kwamba natafakari jambo hili kwamba inavyosikika, inavyosemekana, inavyohisiwa, inavyofikiriwa kwa watu kwamba inawezekana huyu mheshimiwa akaweka mkono pale Kongo. Nadhani inaweza ikawa ni jambo jema, jambo jema, ili nguvu iongezeke zaidi, nguvu iongezeke, maana na adui anayo nguvu kutoka makona mbalimbali, ili nguvu iongezeke zaidi, alafu ushindi upatikane. Na huo ushindi tunasema bado ni ushindi wa kimungu.
Sio ushindi wa kiibilisi, ni ushindi wa kimungu. Wa kimungu kivipi? Kwa kuwatumia watu kama hao kuingilia kati kwa ajili ya taifa lake teule, kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya wazalendo, namaanisha wananchi wote katika taifa hilo, na litakuwa ni jambo jema sana. Litakuwa ni jambo jema sana kwamba basi taifa linapata utulivu. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa Mungu tunaendelea kuliombea taifa la Kongo ili Mungu atokeze milango mbalimbali. Atokeze milango mbalimbali, na huo ukiwa ni mmojawapo, na mingine inaweza ikafuatia au inaendelea. Tunachokiomba kwa ajili ya taifa la Kongo ni kwamba hatimaye Kongo ikombolewe, Kongo iwe huru, mwananchi wa Kongo awe huru, mzawa wa Kongo awe huru, rasilimali za Kongo zirudi mikononi mwa watu wa Kongo. Hayo ndiyo maombi yetu, hayo ndiyo maombi yangu kama mtumishi wa Bwana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa sana. Kwa kusema maneno haya ni kwamba nikusihi wewe mtumishi wa Mungu, tuendelee kuomba, tusiwe washabiki tu hivi hivi. Liombee taifa la Bwana, ombee watu wa Mungu, tuendelee kuomba ili Mungu atokeze, afungue milango mbalimbali kwa ajili ya taifa hili. Tuendelee kuomba, tuendelee kuwatakia mema, na niseme kwamba Mungu awasaidie sana wananchi wa Kongo ambao wanakimbia taifa lao, wamekimbia na Burundi, huko huko sio nchi yao, ni kukimbia tu kwa sababu ya vita. Ndivyo ilivyo vita. Waga nasema kwamba vita sio mchezo wa mpira, kwamba atacheza alafu tutashindana alafu tuende nyumbani hivi na hivi. Hapana, vita ni vita, na vita siku zote haina macho. Ni wasihi walimwengu wote ambao mnafuatilia habari za watu wa Kongo, wenzetu wa Kongo, tuendelee kuwaombea. Tuombee ili Mungu awatokezee mlango wa utulivu na mlango wa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu awatie nguvu sana hawa majeshi ya Kongo na wananchi ambao wanajitoa. Mungu awawezeshe kupata mori, kupata hamasa, kwa sababu wao kama unavyoelewa wanasema wao ni wazalendo. Na neno uzalendo ni, nilishasema hapo nyuma, neno uzalendo ni neno zuri sana, kwamba ni mtu anayelipenda na kulijali na kulithamini taifa lake. Kwa hiyo ni wazalendo, na kweli ni uzalendo mkubwa kwamba mtu anajitoa kupigana kwa mwaga damu na kwa ajili ya taifa lake. Huo ni uzalendo mkubwa. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea, tuliombee taifa la Kongo. Mungu awatie nguvu, Mungu awapiganie, Mungu atokeze mlango wa ushindi. Na mimi naamini ya kwamba kwa muda ambao sio mwingi sana, ushindi upo. Ushindi upo sana tu. Yeah, ushindi upo. Ijapokuwa watakuwa wameshagharimika. Watakuwa wameshagharimika kwa njia moja au nyingine, lakini ushindi upo. Ushindi upo. Your freedom is coming tomorrow. Ushindi wako hauko mbali. Hauko mbali. Hii ni neno la kinabii tu kwamba tomorrow maana yake ni muda wowote ule kwamba unaweza ukawa huru. Mungu akalikomboa taifa lake, akawakomboa mkawa huru. Yeah, kwa hiyo niwatakie ushindi mwema, mapambano mema, nguvu mpya. Mungu awapiganie, Mungu awalinde, awatie nguvu, na milango izidi kufunguliwa, izidi kufunguliwa ya kuweza kulisaidia taifa la Kongo hatimaye liweze kuwa imara, liweze kupata ushindi, liweze kusimama imara na kukombolewa. Asante, tunawaombea sana. Tushikane kuwaombea wenzetu, tuwatie moyo, tuombee makundi mbalimbali ambayo wanakimbia, watoto wachanga, mama wajawazito, mama kawaida, walemavu, wazee. Yote haya ni makundi ambayo yanahangaika sana katika vita. Kwa hiyo tuombee wenzetu, tuombee wenzetu. Waswahili wanasema kwamba mwenzako akinyolewa za kwako tia maji. Huu msemo ni msemo wa Kiswahili. Ni nahau.
Lakini ina maana yake, na hau ni methali, whatever the case. Kwa hiyo una maana yake kwamba mwenzako akinyolewa za kwako tia maji. Maana yake nini? Linalompata mwenzako usimcheke, na wewe kesho laweza kupata. Ndio maana hapo nyuma nilisema kwamba hata Bwana Yesu aliwaza kusema hivyo, kwamba msidhani ya kwamba wale walioanguka mnara kule Siloamu walikuwa watenda dhambi wabaya kuliko nyinyi. Bwana Yesu akasema hapana, hali kadhalika na nyinyi msipotubu mkatengeneza njia zenu, itaweza kuwapata yale yale. Kwa hiyo maana yake nini? Nasema nini? Tusidhani kwamba hawa wanaohangaika leo wanapigana basi wao ndio waliofanya dhambi kuliko za mataifa mengine. Hapana, hapana. Mwenzako akinyolewa, za kwako tia maji, tia maji. Kwa hiyo tunahitaji kuomba sana sana, wote wote tuombe. Tuombee mataifa yetu, tuombee nchi zetu, tuombee serikali zetu, tuombee hao walio kwenye vita, ili sote tukae tubaki mikononi mwa Bwana na Mungu atuepushie majanga namna hiyo. Tuombe Mungu awatie nguvu. Nikutakie maisha mema na ushindi. Amen. Asante.